Mungu akutangulie.
Amina.
E Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu uishiye milele, tazama siku ya leo ni siku ya pekee, ni siku ya kuabudu na kukutukuza wewe Mungu uliyetuumba. Lakini tazama ratiba ya siku ya leo ni ratiba ya sikukuu ya maombi ya wakina mama. Tunasherehekea wakina mama hapa, tunaona jinsi uumbaji uliowaumba unapendeza kweli, kama neno lako lilivyosema, tazama kila kitu ni chema, na wakina mama nao pia wamo. Baba, tunapopenda kuanza ibada hii, tunakutanguliza wewe. Ibada hii tuianze na wewe, tufulize na wewe, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya mgeni wetu rasmi ambaye umekwisha kukufikisha na tayari kwa ajili ya kwenda kukata utepe. Niombe tuanze ibada hii pamoja na wewe, tufulize pamoja na wewe, na mwisho tumalize pamoja nawe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kina mama oye! Mgeni rasmi oye!
Amina. Basi karibu mgeni rasmi ili utukatie utepe.
Bwana asifiwe. Utepe huu kwa ajili ya sikukuu ya maombi ya wakina mama kama sehemu ya uzinduzi wa maombi ya kina mama, naomba ni ukate rasmi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi tuingie kanisani kwa sababu leo ni siku ya wamama.
Nafikiri mgeni rasmi pamoja na uandamizi wako wa Baba Sefania pale, naomba mkae na wote mkae, halafu wakati ukifika basi watawapa maelekezo. Ehe, mmepokea sasa, wamewapokea, karibuni msome.
Dayosisi ya West Tanganyika, idara ya Umaki, Parishi ya Nyachenda. Risala ya Umaki Parishi kwa wageni rasmi Levi Canon Faraja. Leo tarehe 23 mwezi wa 3 2025. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi Lei Canon Gibson Faraja na waandamizi wako, sisi Umaki Parishi ya Nyachenda kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa tunayo furaha kubwa kwa ujio wako, tena ulivyokubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho yetu ya maombi akina mama Nyachenda. Namshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kukutunza wewe na familia yako. Tunamshukuru kukubali mwaliko wetu. Mungu wetu wa mbinguni azidi kukutunza na kukujalia afya ya kutosha katika maisha yako yote na kwa utumishi wa Mungu. Historia fupi ya Umaki. Umaki yetu ni ya muda mrefu tangu tupate parishi. Tulianza tukiwa kina mama 10. Hatukufanikiwa kuwa na mafundisho ya umaki yaliyoendelea siku zote, bali yalikuwepo baadaye yakakatika. Tulianza na idadi hiyo ya watu 10, lakini mpaka sasa tupo 21. Pia tuna kwaya yenye waimbaji 18. Mpaka sasa tunaendelea na uinjilisti ili chama chetu cha umaki kiwe na wanachama wengi zaidi ya hawa tulionao. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo tumekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Namba 1, tumefanikiwa kuwa na mafundisho ya kina mama. Namba 2, tumefanikiwa kuwa na kwaya inayotoa huduma kanisani na nje ya kanisa. Namba 3, tumefanikiwa kwenda kuanzisha idara ya umaki kanisa la Kilimahewa. Namba 4, tumefanikiwa kuwa na kilimo cha mahindi na maharage ya njera. Tumepanda ekari 2 ambazo zimegharimu shilingi 465,000. Na tunapokusanya tunatoa sadaka mfuko tuna shilingi 150,000. Ndugu mgeni rasmi, katika kuendelea kudumisha idara yetu ya umaki tunatarajia kufanya yafuatayo. 1, tunatarajia kuendeleza Kilimo na kuboresha namna ya kutoaji sadaka pindi tunapokusanyika kwenye ibada. Namba 2, mwaka huu tunatarajia kuwa na mradi wa kununua mazao na kuyauza ili kuyauza baadaye. Mradi huu tunatarajia kuanza na kiasi cha shilingi milioni 3. Ikikupendeza leo utuzindulie mfuko huo wewe kama mgeni rasmi pamoja na wageni waliokuwa wakiongozana na wewe. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako kuna keki kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu wa UMAKI. Tunaomba utufungulie keki hiyo na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu utuongoze namna ya kuila kwa ajili ya kutunisha mfuko. Lakini kabla ya shughuli hiyo ya keki, tunaomba upokee zawadi toka kwa idara ya UMAKI Parish ya Nyachenda. Tena tunaendelea kuomba wapatie watumishi wetu zawadi tulioandalia. Zawadi hiyo ni ya baba mkurugenzi. Jonas ambaye yuko shuleni. Mwakilishi wake hiyo nayo ni ya mwinjilisti Jason Dimanga. Hii imeandaliwa na kina mama wa UMAKI Parish ya Nyachenda na kusoma kwenu na Albertina Maraki.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe oye! Asante kwa msomaji wa risala kwa ajili ya mgeni rasmi. Basi kama risala lilivyokwisha kuzungumzwa, niombe mgeni rasmi usimame hapo ulipo. Ukisha kusimama, piga hatua kuja mbele ili kusudi uweze kufungua keki iliyoko mbele yako. Na ukisha kuifungua basi uliombee, ili utakapotumia basi tupate afya njema.
Bwana asifiwe. Yaani utamenya wako kuyetifungua ugenda kushikuvana kujitambara kusa. Bwana asifiwe sana. Basi niombe Heri Gumba, njoo, nimekuona wewe. Njoo, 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 njoo. Watu wachache tu. Njoo. Bwana Sefania Yotham, njoo bwana. Njoo. Kitongoji, njoo bwana. Hapa ni amani, upendo kwenda mbele. Bwana asifiwe. Wamesema ni jeshi kubwa, lakini wakasema baba akiwa pembeni ndio mambo yanakuwa sawa sawa. Si sawa eh? Na sisi tunaonyesha kwamba tuko pembeni. Jamani, hatujakata keki, tunaifungua keki kwa shilingi ngapi? Waandamizi wangu wamesema tuifungue keki kwa 40,000. Hizi hapa. Basi kwa sababu ni siku ya wamama, niombe mema. Hebu tafuta rafiki yako mwingine. Wamesema huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Njoo. Hebu mmeshalipiwa. Najua hapo ingekuwa kizungumkuti kama muifungue kwa hela, lakini ishalipiwa. Naomba muifungue alafu tutakwenda kuiombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa heshima naomba Mema utamwakilisha mgeni rasmi kuiombea keki. Karibu, umepewa heshima hiyo na Mungu akutangulie.
Asante Mungu kuniona. Basi tufumbe macho.
Asante Mungu kwa riziki ya keki hii iliyoko mbele yetu. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema. Tazama tunakwenda kuila, tunaomba ukapate kututia nguvu kupitia keki hii. Ni ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tayari keki zimeombewa, ziko tayari kwa kuliwa. Lakini kabla haijakatwa, niombe mgeni rasmi urudi mahali ulipokuwa umeketi, basi uweze kujibu risala ambalo limesomwa mbele yako. Karibu mgeni rasmi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi awali ya yote ni washukuru wa mama kwa kuniona mimi nafaa kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana wamama. Akimsingi niliona barua nikafurahi, na hapa ni kanisani kwangu. Wamama mmeupiga mwingi, hongereni sana wamama. Hii ni siku yenu. Mchaka mchaka wa kuwatambua wamama, mchaka mchaka wa kuwatambua wamama na kuwapa nafasi na fursa za kuwa na siku zao katika maombi, katika makongamano mbalimbali ya kiuchumi, ya kijamii, ni hatua mojawapo iliyowafanya akina mama kwa kweli muwe na nguvu, si Nyachenda tu wala Kasulu la Kigoma, bali Tanzania nzima. Mchaka mchaka wa kwanza mkubwa ulikuwa ni mkutano mkuu wa Beijing wa mwaka 1995. Beijing ilikusanya wamama wa kona zote kutoka dunia nzima. Mlienda pale mkaonyesha mahitaji yenu na kadha wa kadha, na dunia ikawatambua, mkaanza kuzidai haki zenu sawa sawa ambazo wababa walikuwa wamezikalia. Sema wamezikalia. Sasa nyie, amesema nyie, sijui amesema ni akina Delila kwamba yani nyie ni hatari. Bwana asifiwe. Hamna mnachoweza kutaka kwetu mkakikosa, kwa sababu ninyi ulimi wenu tu ni sumu, maneno yenu ni sumu. Bwana asifiwe. Na nimempenda sana mhubiri, amesema hivi, hakuna mwanaume mjanja mbele ya mwanamke. Uongo? None tu wananiende. Bwana asifiwe. Na mwaka huu tarehe 8 kama sikosei, tarehe 8 mwezi wa 3, ilikuwa ni kongamano kubwa pia la wamama duniani ambalo Mungu ameipa heshima Tanzania, lilifanyika pale Arusha. Kwenye kongamano lile, haraka haraka mambo yaliyozungumzwa yalikuwa makubwa, madai yenu wamama yalikuwa matatu. Dai la kwanza lilikuwa ni usawa, dai la pili lilikuwa ni haki, dai la tatu lilikuwa ni uwezeshwaji. Bwana asifiwe. Kumbe wamama, pamoja ni kwamba ni jeshi kubwa, bado mnahitaji uwezeshaji. Bwana asifiwe. Wababa tunawawezesha kina mama, tuwawezeshi? Jeshi kubwa tunaliwezesha, si ndio? Ili liwe imara zaidi, si sawa? Basi wababa wamekubali. Bwana asifiwe. Basi wamama, mimi nisiwe na maneno mengi, najua muda ni adimu sana, natamani kuongea baadhi ya mambo machache, lakini taongea kwa ufupi sana. Niwashukuru kwamba wamama mmeniombea. Cha kwanza mmeniombea, na pili mmenizawadia, lakini mmewazawadia na watumishi wengine. Naomba niwashukuru, nishukuru kwa niaba yao na niaba yangu mwenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevichukua na ni vikubwa sana ni maombi kwenu. Yaani maombi yenu yanawafanya adui wakali wakae mbali nasi. Tumewaona adui wakishindwa kwa sababu ya maombi yenu, na tumewaona adui wakishindwa kwa sababu tu ya kuwepo kanisani na kumtumikia na kumtolea Mungu. Wamama, msisahau kumtolea Mungu. Sadaka inanena, sadaka ina ulinzi. Kumtegemea Mungu kunamlinda mwanadamu, kunamlinda muumini. Bwana asifiwe. Mhubiri ameshaongea kila kitu, unajua kapiga mwingi sana mpaka sasa nakosa niende wapi. Bwana asifiwe sana. Na nimefurahishwa sana na katibu wetu wa leo. Yaani wamama ni hatari. Kimsingi mama umeupiga mwingi. Yuko wapi yule katibu? Hebu njoo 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 njoo. Njoo chukue nyekundu moja.
Anastahili, astahili. Anafaa, fai. Hivi nyewe wamama mlimuonaje? Yuko sawa eh? Umeona eh? Mlimuona yuko sawa, si ndio? Mama hongera sana. Pale na mapacha wangu. Asante sana. Bwana asifiwe. Hayo makofi yanamtosha kweli huyo mama. Bwana asifiwe sana. Basi mimi leo kabla sijaendelea sana mbele kuzindua mfuko, naomba niwafurahishe mama mwinjilisti na mwinjilisti. Naomba tumsimame hapo. Bwana asifiwe. Naomba tumsimame hapo. Mimi nikifurahi huwa nafanya jambo. Naomba baba mkurugenzi, kwa heshima ya wamama hawa na sherehe yao duniani ya maombi, kwa niaba ya kijana wao, leo nimeulizia nikaambiwa hayupo, na nilikwambia ipo siku nafanya kitu kanisani. Sasa Mungu ananiambia wakati uliokubaliwa kufanya ni leo. Bwana asifiwe. Baba mkurugenzi, kijana yule walipompeleka shule Morogoro alikuwa kijana mdogo sana. Nikawa nawaza huyu kijana huyu, lakini kaupiga mwingi, kapiga A zote, sema A zote. Kaletea heshima wazazi, kaletea heshima familia, kaletea heshima kanisa. Na sisi kama walimu, unapomuona mtoto kagonga A zote, usipofurahi basi una matatizo. Naomba umpelekee yule kijana. Bwana asifiwe. Hizi zinamtosha, mpelekeni, mwambie tunamshukuru sana. Na mimi namuombea asome mpaka awe profesa. Asante sana mama mkaka. Majina yanaumba. Baba na mama wakasema anaitwa Aweza. Sawa eh? Ukimwita ushindi atashinda, ukimwita Aweza ataweza. Sawa? Sasa ukimwita hasara atapata hasara. Majina mengine tusiyataje, tuendelee na basi. Wamama, niwashukuru sana kwa risala yenu na ndugu zangu mlionisindikiza. Yaani huko kuna kamtindo kanasema huko duniani kwamba nipe nikupe, tunakwenda kula wali, lakini niwaambie hapa kuna mtego wa kuzindua hapa. Bwana asifiwe. Sasa mimi niombe, kwa sababu ya muda tutazindua hivi. Niombe tutazindua tu mfuko wenu wa kina mama, wala msipate hofu. Na leo tu sababu ya muda. Kila anayekuja kula keki aje amejipanga tu ili tuende haraka. Kwa sababu tukisema sasa kwamba sasa tuanze kuzindua nani njoo nani njoo, tutatoka hapa saa 10, si sawa eh? Na niombe sasa matron aliyeandaliwa, hebu aje tukatie hii keki, alafu mimi niongoze namna ya kuja kula keki, na kila anayekuja tafadhali tafadhali, wewe ni mama, hata kama una mia, njoo ule keki na mia yako. Bwana asifiwe. Mnapenda niwalishe keki eti? Mtaleta hela ya uzinduzi wa mfuko wa mama? Mtaleta? Bwana asifiwe. Basi niombe matron, matron twende sharp kidogo. Matron, matron, matron. Matron anayetukatia keki, na utaratibu wa keki naona ziko tatu. Moja inaenda wapi, nyingine inaenda wapi, au zote zinaliwa hapa. Naomba huo utaratibu ufanyike chapu. Kama zote zinaliwa hapa zikatwe zote. Kama kuna moja inaenda sehemu, nyingine inaenda sehemu, nyingine ndio inaliwa, niombe niachie utaratibu mara moja. Karibu sana mama mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe.